Mimi kitu cha kwanza nikiri, Steve Barker sio kocha mbaya, ni kocha mzuri kwa rekodi, ukimwangalia anavyofundisha Simba timu. Nimemwangalia Steve Barker amecheza na kombe la shirikisho na Simba hapa Amani Zanzibar, lakini pia South Africa. Aliondolewa kwenye ile hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho na Simba kwa aggregate ya goli 1. Lakini pia ukimwangalia msimu huu bado yuko na Stellenbosch kwenye mashindano ya Kafu, lakini bado mwendelezo wake haujawa kwenye ubora. Nadhani game zote mbili
Amepoteza mechi 8, amesare 3, ameshinda 3.
Yes. So of course kwenye ligi yao, ligi ya South Africa na Tanzania ni tofauti kwenye ubora, kwa sababu ile kule ina intensity kubwa kuliko sisi. Mimi siwezi kuna nini. Inawezekana Simba kama amepata kocha bora ambaye mwenye sifa, lakini je, anakuja kufundisha klabu gani?
Simba.
Umenielewa? Simba sasa hivi wakati walionao sio wakati wa kukurupuka, sio kufanya makosa, kwamba tayari tunaita fansi wao wana vidonda. Wanachohitaji ni dawa ya kutibu, sio pilipili ya kuweka kwenye kidonda ili kuongeza maumivu. Leo hii Simba situation alionayo, misimu minne amekosa ubingwa, amefungwa mara 6 na Yanga, bado amepoteza mechi 2 za klabu bingwa. Tunahitaji kocha wa namna gani ambaye anaweza kaenda kusimama na kawa ni tiba tosha kwa wadau wa mpira ndani ya klabu ya Simba. Je, tunakuja kutazama Yanga wakati inakosa ubingwa misimu minne mfululizo, umenielewa? Tukamtambulisha Nasri bin Nabi, anakuja kuja kutibu kidonda cha wana Yanga, umenielewa? Kwa leo tunapomwangalia Steve Barker ndio sasa hivi tunaanza kufananisha na nani? Nasri bin Nabi, kama je anaweza kaenda kuchukua ile nafasi na mashabiki wa Simba kafurahi. Mimi nataka niwaambie kwa Steve Barker, the way ninavyojua falsafa zake na mfumo yake, sio muumini kwanza kuibua vipaji moja, sio muumini wa kusema sio nitumie lugha gani ya mpira, ila wachambuzi watakuja kuelezea. Mimi niseme kwamba anakuja kufanya kazi katika mazingira magumu ambayo hata katika utendaji wake wa kazi ndio inaweza kama mazingira magumu kufanya au kuwahi kutokea kuwepo ndani ya klabu ya Simba.
Amekuja katika wakati mbaya.
Mbaya sana sana. Na kwa lugha hiyo naweza nikasema inawezekana.